Mahakama Kuu ya Zanzibar imeahirisha ombi la kusikiliza shauri la dhamana ya Hassan Abud Talib maarufu kama Kiringo hadi Aprili 27 mwaka huu ili kupisha muda wa wakili wa upande wa serikali kukamilisha makosa madogo katika shauri hilo. Jaji wa Mahakama Kuu ya Vuga Abdul Hakim Amer Isa amesema uamuzi huo baada ya kupitia vipengele vyote vya majalada ya upande wa wakili wa serikali na upande wa wakili wa mshtakiwa, na kusema uamuzi huo unakuja ili kumpa muda wakili wa serikali baada ya kuomba waongezewe muda. Mtumwa Saidi amefika mahakamani hapo.
Awali katika mahakama hiyo, wakili wa serikali wameiomba mahakama hiyo kupatiwa muda mrefu ili waweze kurekebisha makosa ya tarehe yaliyojitokeza katika jalada lao, na kwamba endapo mahakama hiyo itawapa muda mchache watashindwa kukamilisha kazi hiyo mapema kutokana na upande wa mashahidi kuwepo nje ya Zanzibar. Hata hivyo, wakili msomi wa mshtakiwa ameiambia mahakama hiyo kwamba upande wa wakili wa serikali wana njama ya kutaka mteja wake asiweze kupatiwa dhamana kwa visingizio vya kutaka muda mrefu wa kurekebisha jalada lao, na kuiomba mahakama hiyo wakili hao wapewe siku 3 kukamilisha kasoro ya tarehe iliyojitokeza ili waweze kurudi mahakamani kuendelea na kesi hiyo na mahakama itoe maamuzi yake. Jaji Abdul Hakim baada ya kusikiza pande zote mbili akatoa maamuzi ya mahakama kwamba mshtakiwa ataendelea kubaki rumande. Hassan Abdul Talib anakabiliwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kudaiwa kumtorosha mtoto wa umri wa miaka 13 sambamba na kudaiwa kumlawiti mtoto huyo. Pamoja na mambo mengine, jaji wa Mahakama Kuu amewataka DPP kurekebisha marekebisho ya tarehe ambayo ilikosewa katika faili lao kwa awamu ya kwanza, ambapo pia amewataka ndani ya siku 6 warekebishe faili hilo na baadaye waliwasilishe mahakamani hapa tarehe 25. Na hata hivyo kesi hiyo itaendelea kusikilizwa tarehe 27 mwezi huu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.